Welcome back, guys. So today we are doing sexual reproductive health episode 1, and this is an issue that most parents are not free to talk about openly, and most of our young people are not free to talk about it openly. So we have an amazing team here. We provide this platform where you can share your comments and any feedback you have about sexual reproductive health. So I'll let them introduce themselves, starting with the gentleman.
Hi guys, my name is Brian Wekesa.
Hi guys, my name is Veronica Jombo.
Hi guys, my name is Christine Were.
So we can start. Ta-da!
Okay, so just as she has mentioned, sijaangusha? Just as she has mentioned, yeah, our today's podcast will be on SRHR, that's Sexual Reproductive Health and Rights, and it means that this is the accessibility to contraceptives, safe and legal abortion care, and high quality sexual education. Yeah. So our first discussion will be about barriers that we face when trying to access sexual reproductive health and rights services from hospitals. Have you guys ever visited a medical facility to get SRH services?
Yeah.
Yeah.
Yeah, we have.
How was your experience? How were the service providers? Were they friendly? Were you able to get your services done?
According to me, it felt like ni kama ilikuwa wanalazimishwa ku provide those services. Jo, ni kama walikuwa na that attitude. Like they were not doing it as a, let's say, you're doing it from your heart. Ni kama walikuwa na some attitude or something. So I felt like hawakuwa, for me, I felt like walikuwa na attitude.
Okay, so that's barrier one, attitude.
Yeah.
Veronica, Brayo.
Ina depend ni hospitali gani.
Mm.
'Cause mostly public hospitals wanatreat watu vibaya. Yani wewe venye unaumia iwasumbui, ni kama hiyo ni shauri yako. But private watakutreat vizuri. Maybe 'cause wanajua unawalipa na private wanajua walipi, ni free.
It's free.
Yeah, sometimes ukivisit his hospitali to get these services, sexual reproductive health services, some doctors, they are not that willing, they are not that willing. Anakuuliza unataka service fulani, unamwambia yes. And someone, imagine someone referring you somewhere else akwambie, because we are here at district hospital, but unaweza pata hii service better kwa private hospital yake. Like, these people, they just want money. They are not serving people right.
Yeah.
So, first barrier you've mentioned, unfriendly services.
Yeah.
The service providers have attitude towards the youth. Vero has mentioned services unapewa kwa public hospitals ni different na zile za private, but not everyone anaweza afford kwenda kwa private facilities, ndio?
Yeah.
So that's an affordable cost of services. Cost places zingine wako costly. That's a second barrier. Brian, umemention unakuwa referred to another place, meaning hawana services enough. So that's three barriers. And then we have a fourth one, lack of privacy and confidentiality. Hapo kwa privacy and confidentiality na bring out hii part ya contraceptives. Contraceptives. I have a question. Nani ashaenda pa kubuy CD kwa duka? To be honest.
Mimi nimewahi. But you see, I guess ladies should also have this. You should have CDs. You don't have a CD?
Yeah. We do.
Mbona ninunue? Am I the one using the CD?
Okay, you don't have it.
If you're my boyfriend, it's your responsibility.
No, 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 no. It's your responsibility. It's your health too.
So it's my responsibility kubuy CD. No, it's my responsibility kukuuliza babe, umebuy CD.
Yes. What if? No, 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 no. It's our responsibility to have CD.
So,
It's my responsibility. Me, I have CDs. It's my responsibility.
You have CDs in your bag right now.
Zile zetu tulipewa na Victor.
no.
Not
Inamaanisha yenye
You've
right now.
umebuy, yenye umebuy.
No, I've never bought them.
never bought a CD.
No.
Have you ever bought one?
No.
Why?
The responsibility.
Ni responsibility ya mwanaume kuwa
Yeah. So like it's
No, no, no.
nayo.
But
Brian, get
You guys,
that's a
this. It's my
those are
mentality we need to remove from our
Sasa
mentality.
responsibility. Yeah.
brains.
imagine
Yeah.
Ni
huyu
Eh?
responsibility yetu mimi na wewe.
boyfriend akikupata na CD hata
Si atakwambia umetoka kuchange. But
But,
Like you, it's not mimi nikikuja, mimi tumepatana, we want to come and have sex and I'm coming to your place.
Bila CD.
Na nakuja bila CD cause si expect uko nayo, mi nime pop up to I'm traveling na nakuja na nafika na ni usiku.
Can expect niko na.
Like you should have it. You should.
No, we are not having it.
Why?
as much as naona ni responsibility ya boy, unaona our modern women, most of them wanasema vitu unabebanga kwa handbag.
Mhm.
Si unafaa ukuwe na pad, maybe lip gloss,
Mm-hmm.
Mm.
tissue and stuff. So watu wengine wanaona ni pia ni important dem kubeba CD kwa bag yake.
Mm.
Yeah.
But as for me, kama niko in a relationship ama nimeolewa, I think ni responsibility yako ku make sure wewe unakuja na CD.
Yeah, it's just important.
So responsibility yangu kukuuliza, babe, umebuy CD? So hiyo ni yako wewe kwenda kununua. But kama mtu hayuko kwa relationship, I think watu watasupport ile ukitoka toka na CD. But kama wewe umeolewa na uko in a serious relationship, CD unafanyia nini?
Not really. Unajua
Atakuuliza unafanyia nini?
CD unafanyia nini?
ati CD unafanyia nini?
See, you guys, aya.
Yeah. Yeah.
Hey.
Kwani
Not unless
Unaona venye unaielewa.
you guys are doing it? Kwani you guys are doing it raw?
we ni ule wajiamini.
Venye unaielewa yeye
You can never be so sure
No,
ataelewa.
about your partner.
Kwani you guys are doing it raw?
I'm not saying about raw ama nini.
You can never be so sure about your partner.
But
Maybe anacheza nje.
Oh, no, no, we are getting you.
you're not getting me. Brayo, umeolewa.
Yes.
CD unafanyia nayo nini?
Ah, ah, unajua
Yes, na kutrust, but sasa mi ni dem, nimeoleka, nafanyia nini CD?
You know what?
kuoleka ni different.
Super Gonorrhea is proudly sponsored by Kwani Unitrust.
Kwani
So hiyo story kwani mi hata if you guys are married, bro.
Vero, like I don't know if I should say this, but when you're married, like huwezi kuwa na CD kwa nyumba.
Unaweza kuwa nayo.
Like there are no instances zenye nyinyi guys you do use CD. When you're married, like there are no instances zenye
Vero.
Si nyinyi pia mko na maboyfriend.
Me, I'm not married. For married people.
No,
But we are not married.
Sisi we are unmarried.
we are not married.
But ni nyinyi ndo mnakaa chini muamue tutumie CD ama tutumie family planning. Ni decision yenyu nyinyi wawili muelewane.
So like we want you to tell us, do you at some instances use it? Why?
Unaona kama hautaki, unaona ukiwa kwa ndoa, kuna time yenye unataka mtoto, kuna time yenye unaona ati bado hiyo time yenye yani si mtu anaamua ati hii sio the right time. Sasa unataka hata maybe ukiwa na mtoto ukuwe hata na mtoto mwingine kwanza, then after hata 3 years ndio ukuwe na mtoto mwingine. Kwa sababu uko na plans zako. Sio ati uzae uzae uzae. Uko na plans zenye unataka kuachieve hizi plans zako. So mtaelewana. Tutumie CD ama tuende kwa family planning. Maybe family planning iko na effects kwa mwili yako, inakuaffect. So ile CD unajua haina effect. Hakuna kitu yenye utaenda utumie CD then ubleed for 2 weeks. So ni nyinyi muelewane. Uone nini inakufaa.
Yeah, maybe Maureen, maybe I guess.
But I'm still kwa that point, as much as watu wanasema mademu wabebe CD, I'm in a relationship, right? So nimediscuss na boyfriend wangu hivi na hivi ndio tutakuwa tukijiprotect and whatever. So mbona nikuwe tu natembea na CD from, sijui kama mlikuwa mnanielewa, nikuwe tu natembea na CD na niko na boyfriend mwenye tumedecide hivi na hivi ndio tutakuwa tukifanya tujiprotect.
No, what we
Sio kila time lazima mhave
So
meaning si tunatembea na CD like kwa nyumba yako, si
sex.
nikuwe nazo.
unaishi peke yako, right?
Kama ameniletea niweke, it's fine.
What if, like, just take the initiative and buy and just buy and keep them in
Hajakuletea, you just buy the initiative and have it. No,
Kenyan men will not
the house?
But mimi
I
understand that.
siwezi buy.
But you know what?
Kenyan men,
know personally I will not understand.
That's why we are having this podcast. We want to make it normal.
Kenyan men, it's not, it's
Personally, I will not understand why you have a CD in your house. Yeah, but you can just call me uniambie nataka kununua. Eh? But I'll tell you ununue nikikuja. Why should you buy it now? Mm? You understand? Like, yeah. You should just have, as a woman, you should just have a CD.
But yeah, it's okay, but Kenyan
But sasa hiyo
Not a CD, CDs.
men hawata hiyo mentality.
mentality, we
Kwanza Kenyan men
Hiyo mentality.
want to get rid of it.
atakuuliza nani alikuwa hapa?
Mm.
Because
But okay, personally, but why should you?
Kenyan men 10.
nakumbuka kulikuwanga na hii advert ya a brand I won't mention, ilikuwanga kwa TV, and then udem alikuwanga kwa hiyo advert.
Mm-hmm.
Ilikuwa the guy ana shoot his shot, and then dem akamtolea hiyo CD kwa mfuko yake akamwonyesha, and then chali akajam nini nini, and then dem akamfuata akamexplainia, kuna AIDS, kuna nini, kuna nini, we need to get protected, we need to use protection, and chali akaelewa. And that was way back when I was still a kid. Up until now, watu bado dem akitembea na CD kwa bag nini?
Yeah, you have to explain.
Mm.
But let me ask you, like, okay, logically, ukitembea na CD, what's in your mind?
Sex. I'm going to have sex.
Yeah.
Yeah.
That's it.
Protected.
Yeah, you're going to have protected sex. That's why see mentality to some extent pia. Mimi if I find my woman na CD kwa bag, eh? Abruptly tu na CD kwa bag.
No, get rid of that mentality.
It's only a few who will understand, by the way, not all of them.
No. Yeah, it's ni ngumu.
Yeah, it's a few people, yeah.
Ni ngumu ku understand.
It's only a few, but your mentality, See, na kama ni few, out of 10 ni one.
Yeah.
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 Okay. But the thing ni
But ladies, tubebe CD, tubebe CD.
Tubebe CD, tubebe pads, tubebe
girls,
Ladies, tubebe
CD.
nunua CD.
CD.
Tubebe CD, tubebe
You
Tubebe CD kwa
pads.
Aya, sasa hiyo
handbag.
because
inamaanisha pia nyinyi mkuwe mkibeba pads.
Yeah, by the way,
ai, hapana.
Eh.
we had this conversation some time back, si ndio Vero?
How? Is it okay?
Eh, wanaume pia wabebe pads.
Wanaume
If kama sisi
Okay,
pia wabebe pads.
kama it's okay,
let's be sincere. Mimi nabeba pad kwa nini?
Unajua ni
mimi nabeba CD
Okay.
CD kwa nini?
ya nini?
Eh.
No, make me understand as to why I should buy a pad, nitembee nayo na unajua your
Let me make you understand. Let me make you understand.
Ndio maana
Let me make you understand.
periods come.
You know what?
nasema the mentality.
Hmm? Your periods.
Sexual reproductive menstruation pain fall under sexual reproductive health.
No, your periods come. But your periods come once in a month.
My periods come once in a month,
Mm.
Sex.
but kuna watu wenye they don't have, like, maybe nimekuja kukuvisit Brayo. Mimi sikosangi pad kwa bag yangu, but ile day moja nimekosa pad.
Eh.
Sijui nitaanza kunyesha saa ngapi. And then uko I will marry you even on the spot ukinisaidia pad.
Like Christine, you have been doing that thing for the past 5 years.
Which thing? Kunyesha.
Yeah, periods. You can't tell me ati ujui na kujanga aje ati shetani ati
But huwa ina change.
No, sijasema shetani, sijasema shetani. At times maybe imechange, maybe imechange, yeah.
Eh, imechange, date imechange.
Maybe ni regular inakuja tu pap na ndio hiyo.
Mm.
So
Hauku
lakini
pia we kama uko na dem unakuwa tu nayo pale
expect.
na CD kwa wallet.
standby. Vile mimi niko na CD standby.
Na nini na pad kwa wallet ama kwa
Sasa wewe ndo utaona pale
Kwani hamna bag?
mfuko.
utaiweka. Maybe
Kwa mfuko.
Hii bag yako venye ni kubwa inabeba pads.
even in your bag, even in your bag, maybe in your house.
Si unaweka tu kwa bag. Vile mimi naweka CD kwa handbag.
Hata kwa nyumba yako.
Hiyo ni ngumu. Ah, kwa nyumba ni sawa. Kwa nyumba lakini siwezi.
Better, bora uko nayo. Same way mi sina CD kwa bag, but niko nayo kwa nyumba.
But kwa nyumba maybe uko nayo.
Mm.
You guys, wewe unaweza tembea na pad kwa mfuko.
Yeah, please tell us,
Kwa bag.
Eh.
share with us.
Bag iko na documents za bank na hapo kando na pad.
Ah, we share. Kwani yo, sasa tusingilie story ya menstruation hapa sana.
Uangushe, lakini the thing ni wanaume
Alafu vitu zianguke kutoka kwa bag.
uko tu mahali
Unajua nini? Unaona hii kitu pia at times hii ni stigma, hii ni period stigma.
unajua CD?
Because period si matter ya madem peke yake, ni matter ya all genders, ni matter ya everyone.
Mm.
Nikitembea streets alafu bag yangu ianguke na kila kitu imwagike na iko na pad hapo, I should not be ashamed about kuokota hiyo pad.
Yeah.
You can't be ashamed, but it's me.
Same way ikianguka na CD pia, I'm not supposed to, because sisi wote ni a product of sex.
Yeah.
Sisi wote ni products of menstruation.
Like it should be something yenye si big deal. Like hata ikianguka mtu angushe CD, si ati mnaanza kushangaa ati like watu wana pretend huku nje. Wanafanya sex, tufanye sex ni kitu yenye ni normal, yenye ni rahisi pia kuongelea hadharani.
Normal.
Ndio pia youth wetu waone as much as hii kitu tunaambiwa tusifanye imewekwa wazi ili watu waongele. So sahii text uende tu hapo tao uangushe CD. Leave alone pad, uangushe CD, watu watakuview aje.
Watu wataona, hey, huyu anatembea.
Huyu.
But I guess it should be normal.
Tuifanye ikuwe something normal yenye
Anaenda ku have sex.
It should be something normal.
tunaweza ongelea publicly.
Girls wanatembea na CD kwa mfuko,
Men, mkwe na pads.
wanatembea na pad.
Yeah.
Lakini sasa hiyo ni sawa.
Seti lakini sasa there are no buts in this statement.
Tukisema ni hivyo ni hivyo.
Yeah.
Umekubali shingo upande.
We are making
Sijakubali kutembea na pad.
Amekubali for the camera.
everything should look normal.
Mimi, okay, unajua you guys are not telling me why I should have a pad.
Same reason we should also have CDs. Why are we having CDs?
CD, like how many times
We are going to have sex.
If your girlfriend,
We want protective.
can you have sex in a day?
Eh, in a day.
si bora nguvu yako.
I don't know. It depends on your libido.
Bora.
Ati bora umenini?
Bora nguvu yako.
Nguvu yangu
Okay.
Yeah.
ama yako?
Sina maoni, sina maoni.
Leave it at that.
Ulikuwa unaenda wapi na hiyo swali?
No, I was asking why should, like you can sex can be like unajua periods zikikami wiki, you are pretty sure unless you are sick ama unless something happens in the next 2 weeks you won't have them.
In a day.
So, no. But sex unaweza toka hivi tu unaenda kwa duka kununua credit,
Sasa
Upate mresh.
then boom.
hizo ni condoms ngapi? Hizo ni condoms ngapi? And how much is one packet?
One
Only
Achana sure.
packet goes for 400 shillings.
Niko na pieces ngapi ndani?
Kama 10.
I speak ongea about the average, a normal
Okay. Like
Umesema za 400.
one. Yeah, for mtu hawezi buy
unajua tuongelee, okay, sure, kuna sure condoms, people use the sure ones the for free, kuna za free hizo pia unaweza tembea na hizo if you want to use them.
the average price ya normal Kenyan tusiweke 400, 100 bob.
200 or 100 bob, 50 50 packet, 50 trust condoms are 50 bob.
Unaekea Mkenya 400.
400 bob,
Hey,
Bana.
ai.
that is unga two packets. I know.
Ai.
By the way, hapo kwa statement, unaffordable cost of services na pia unaffordable cost of contraceptives.
For only condoms.
Unga ni 200 saizi.
Yeah.
Brian amemention CD za 400.
400.
Mtu atakula ugali ama ata have protected sex?
Ata have
Na tuseme nini hizo CD ni 400, contraceptive emergency pills 100.
Priorities, my girls, priorities. You choose what you want.
Ataendea gani?
Ataendea emergency pills.
Wait, umesema CD ni how much?
That thing is poison.
400.
400.
Run, it's poison.
Kuna
Emergency pills ni
By the
sure CDs
100.
way, how many of
for free.
Yeah, government ina provide.
you umetumia I've heard about the P2 thing. Umaitumia, right? Tuseme ukweli, umetumia P2, wewe umewahi, si ndio?
Yes.
Yeah.
Wewe umewahi.
Nimewahi.
Like wewe mwenye unasema ni poisonous. Like how's the experience?
So vile nilitake hiyo mara ya kwanza, I was so innocent, sikuwa najua. So nilikuwa na diarrhea plus na feel tu niko msick. So the first thing yenye ilikuja kwa mind yangu was like, hii kitu ilifail, I think I'm pregnant. But sasa after kwenda hosi, daktari kitu ya kwanza aliniuliza tu ndo unajua saa hiyo daktari kukuuliza maswali before akupime mimba nini, si anakuuliza the last time you had sex, vile uli had sex, did you take an emergency pill, hizo tu. So vile kupata ni negative, akaniambia hizo pia ni side effects. Kuna watu wengine wakimeza, wengine wanaweza tapika, unaweza kuwa na diarrhea, na ukienda kusoma kwa zile instructions ni vitu zenye ziko. So I think it reacts differently with different people. So as for me, mimi sikupenda juu I felt like ni kama nakuwa msick, naendesha the diarrhea.
No?
So for me,
Maybe that was your body. Wewe venye ulitumia ilikufanya kitu, Christine?
After a week nilinyesha. But it was so not normal.
Na wewe?
yeah,
It was extreme.
It was not extreme because
So
ni kama hizo side effects for some ladies zinakuwa sana, like I think ina react to differently, in short.
mbona nanyesha sahii na sijamaliza my 35 days ama 28.
you guys can't advise people to use P2.
Yeah, just abstain
Yeah.
Inaitwa in full it's called
if
Postinor 2.
Postinor. Postinor 2, yeah.
you abstain. If you can't use protection, just abstain. Those things, or maybe they don't affect you.
Protection CD. Yeah, pia it also depends na. I think
But you guys cannot.
Mi haikuni affect.
pia ina depend na mtu because Vero haikum affect mimi,
So
Mm.
nilinyesha after a week, wewe diarrhea.
diarrhea, eh.
Yeah, it depends pia.
But you should advise also for the married people. What can they use?
Married people,
Condom? Like someone is married, should he or she use a condom?
I think hao wenyewe they'll decide.
if you don't trust your partner, then yeah, alafu pia it's for them to decide, not for us to nini.
Nyi wawili mkae chini kama married, like married people, you decide, oh, we want to do this, we want to do this.
Mm.
So ni wao wenyewe wakae chini waelewane venye wao wanaweza protect familia yao. Juu huku nje ni kubad, ni kubad, people are sick.
Niko bad. You guys are married, you're negative, amna any STI ama HIV or something.
But nyi wenyewe mtadecide.
And then later mnapeana wenyewe kwa wenyewe. Mnapeana AIDS, mnazaa watoto wako na AIDS in future. So it's for them to decide.
Yeah, and AIDS need AIDS hukuja na vitu vingi. Just don't get it. Don't get it.
No, don't people just don't get it.
Abstain.
Where? Don't tell people just don't get it. No, how need trust?
It comes, hey,
How need trust? You've been dating
Haunitrust.
how
someone.
Mm.
unajua
How need trust?
Babe, you know that thing haunitrust ndo shida huanzia hapo.
the problem with the youth, the problem with the youth,
Hiyo ni red flag.
Haunitrust, shida huanzia hapo.
not really the problem with the youth hukuja na sisi. Mimi naona Christine And ananikubali, right, to have sex with me, na nampima na macho, unaona, huyu haezi kuwa nayo, then you do it.
Eh.
Kupimana na macho,
Hizo vitu gono, hizo STIs, HIV hazipimwi na macho.
Eh, unamwangalia na macho. Mm.
azipimi na macho, you'll get it.
Usiangalie tu hivi mtu unasema, hey, anakaa snack. No, upime hizo vitu na macho.
And by this siku hizi people are coming out, people are coming out on Twitter, TikTok, Facebook, wanaonyesha vijana venye wanameza ARVs na wako
Endeni hosi.
Mm.
healthy. You guy, my guy, that thing, it's not good. You should just abstain.
Hazipimwi na macho.
Usipimane na macho.
Ama kama uko na sex partner, muende kwa hosi mpimwe hizi vitu,
Wait, don't tell people to abstain because no.
You, Christine doesn't, you don't want to abstain.
mpimwe HIV.
No, not that I don't want to abstain, because you can't tell people to abstain.
Mm.
You
Okay,
Ni decision yenye mtu ana make mwenyewe.
can't tell, yeah.
We can't be here
Eh.
Brian,
that's the best.
kuambia mtu abstain, abstain, abstain.
your age mate is watching. You're telling your age mate, abstain. Really?
Come on, what's wrong with abstaining?
Are you abstaining? No, there's nothing wrong with it.
But I think we are sugarcoating it.
But people won't abstain. People won't abstain.
We are
Mtu,
Yeah.
sugarcoating it.
we're not sugarcoating anything.
The fact is, if you can't
Mtu wa 40 years,
We are being
abstain, please use
use
unrealistic.
protection.
You can't tell people to
protection.
Eh.
abstain
Yeah.
That's it. But people hata uko 40 years,
unless ni watoto wadogo.
Vitu ni mbili.
uko 40 years, unajua abstaining, what is abstaining?
Yeah.
Restraining from sex to anyhow, like you just having it. Unajua you can abstain for 2 years ukitafuta the right partner.
With this modern world.
Yes. Like, me, I'm doing it, bwana.
You are sugarcoating it.
Hey, Brian, Brayo can lie.
The thing is, if you can't abstain, just use protection.
No, I'm doing it. I'm doing it, bwana.
Protection is the only way out of
Use protection or kama mnaona mwezi tumia protection, muende na partner
Veronica,
So tuseme
wako.
Veronica is looking at me like, wait.
una abstain ndio, na ukikuwa raped.
Who is who?
Uko unasema?
Bra amekata sasa hiyo rep. If you are raped.
Ako speechless.
Hakuna- Okay, as a man, okay, ladies are vulnerable, they can be raped. Lakini mimi personally, mimi, unless mtu akuje, wait, wait.
No, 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 no.
The instances unaweza, you can rape me. Unidrug, like, unishike wewe, like, hapa nyinyi, you guys, like as a man, unless, no, I, like, na pia you can just
Statement yako
What's
ask me.
ni justify.
your point?
My point is you can just ask me politely.
Mm.
Rather than me raping you.
Why should you rape me?
Aya, I have a question. Hapo kwa asking you politely,
Eh,
Mbona basi men wasi ask politely kwa watu
let's say.
because
ambao ni their age, si watoto, watu ambao ni their age, mbona wasiombe politely na badala yake warape hata watoto wadogo wenye wako less than 10 years?
That's so wrong, and that's why our gender department ina work on such cases. You know, there are some people wako na ile tu tabia, they are pedophiles. You get it, and they are supposed to be in jail. That's it. The cases za madem kurepiwa ni nyingi kuliko wanaume, cause men are so what? Let me say, like ukiongelesha mwanaume vizuri
Anakubali tu.
atakupea, like we are so sympathetic, we have a helping heart.
Oh wow.
Where, cap,
Help it.
Hey.
Hey, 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 okay.
cap, cap. Cap.
That's new. That's new.
That's new.
Wanaume mnapenda kusaidia.
I do.
Well, yes.
That's new. Okay.
Let's go to the next thing.
Okay. So Brian, you mentioned mwanaume anaweza kuwa raped kama wewe unaweza, wewe specifically kama umekuwa drugged, si ndio?
Personally, mimi personally, it's either you drag me ama ukuje na wanaume wengine wakushikie, wanishike. Like you, Christine, can you rape me? Like you can't do that.
No, I can't, because it's not in me for forceful sex.
Like hata the strongest woman you know, I don't think anaweza ni rape. Like because me first thing, you know what? Me first thing I have to get like you get what I'm saying, eh?
Yeah.
You have to get aroused.
Yeah, you
Just say it.
no.
I didn't know.
Yeah. Like you can, that's why women, that's why we what's very, what do you do in your department?
You have to be sexually aroused.
You fight for gender rights and stuff and other things, like fighting for men because they are vulnerable.
Yeah.
Mimi nikitaka ku, if a man wanting to take advantage of a woman ni rahisi because there's nothing you need.
What of being sodomized?
But mimi there are a lot of things you need.
What of being sodomized?
Sodomizing, that's one inaweza happen. Hey, but
Brian is thinking like, where?
where hey.
Eh, but what, how can, by the way, how can some,
Anyways, like I don't think kuna mtu mwenye ashawahi imagine kukuwa raped. Hakuna, hata we Brayo, hata sisi hapa sahi hatu imagine
Hakuna mtu
Yeah.
events yenye.
uimagine kitu worse imfanyike kwa maisha yake.
Yeah.
So it's something yenye ina happen tu papo ku expect.
By the way, we should, but those men, like they belong in jail. Like they belong in jail. Like you can imagine a 40-year-old man unaamka unaona mtoto 2 years and unamrape. Like, and you guys, like it's wrong. That's you know, hiyo ni nini?
Yeah,
Hiyo ni ulevi. Ama what happens?
but unajua hiyo
Shetani.
But then we should get these people and talk to them.
ni kitu yenye society,
Ata blame shetani.
Watu waambie.
Brian, unaona hiyo ni kitu yenye society imefanya, like society yetu ndio maana unaona hizi kesi zinaendelea kukua kukua kukua. I think at some point wamefeel ni kama ni kitu yenye inakuwa tu normal. Juu unaweza pata hao watu, yes, wamefanya hivyo vitu. Unaweza pata mtu amefanya mara ya kwanza, mara ya pili na bado tu ako kwa society. Ukiuliza vizuri ni ati unapata ni mtu ni same family, so wanaogopa shame. Hiyo ni kitu ya kwanza, wanaogopa shame, wanaona ikifika huko nje watu watasemaje. So ni kitu yenye society wenyewe wameificha,
Parents wenyewe wao ma victims wana accept bribe kutoka kwa perpetrators.
ndio hiyo kesi isisonge. So ni kitu yenye society wenyewe ni kama tumesema, "Ah, acha tufiche hii."
But you can see
Juu kama wangekuwa wamekubali to fight hii kitu to fight, haingekuwa.
like there's a case a school child tulikuwa tunamwongelesha eti she was raped na nyanya yake anamchukua sijui anampeleka sijui wapi, sijui Kano ama wapi,
Yeah.
Kwa relative.
ati amtoe hapo. Like you see the things that are happening.
Society imeficha hii kitu.
Society inaficha. You should come out. You should come out and everything, like hizo mambo za rape and nini, you should report the moment you are raped. Usioge, usioge, go report,
Report.
Hapo Vero, tell us like what to do
go to the hospital.
Mtu akisharepiwa anafaa kufanya procedure gani?
after you've been raped, what to do, the do's and don'ts.
Ukisharepiwa usioge, usibrush meno, usi interfere na kitu yote kwa mwili yako. Toka hapo penye ulikuwa umekuwa raped, unaenda hospitali. Vitu zenye ziko hapo kwa hiyo penye kulikuwa na hiyo incident imefanyika zisiguzwe. Kwa sababu mtu mwingine akitoka nje akuje aguze kitu hapo, watapata fingerprint yako hapo. Na wewe maybe hujahusika na hiyo kitu.
But at some point unaweza huyo mtu amemrape ndo watu wasijue, atatamper na hiyo evidence. Yes, mi sitaoga nitatoka, but anaweza chukua hizo kama ni beddings, kama ni wapi, anachukua tena na hide ama anachoma.
Sasa ndo maana wanasema usioge.
Usioge ndio
Tuseme akikukiss by force, wataenda wapime, usisugue meno, alafu si wanaenda wanapima mkojo wako, watapata nini dalili ya kuonyesha umekuwa raped.
Yeah.
Okay.
Okay.
So we also have negative social cultural influence yenye ina affect hizi ma sexual reproductive health and rights. Hizi vitu za early marriages, unapata mtoto ni mdogo bado, like haja develop that much, but already she's married, anafaa aanze kubeba watoto, kuzaa, hajui like about STDs, STIs, prevention methods.
Na pia FGM. By the FGM, female genital mutilation, in some communities is the worst of all.